Taarifa na ikufikie. Hii ni Lokoma Radio Line, lakini hii ni Lokoma TV. Karibu mtazamaji, karibu, karibu sana, karibu kaa na utulie, karibu usogee na uenjoy, karibu upate madini ya kimichezo. Na leo hii kubwa tunakwenda kuangazia mchezo mkubwa wa nchi, mchezo mkubwa wa CECAFA, mchezo nambari 5 kwa ukubwa barani Afrika. Mnyama Simba amegalalua kwa goli 1 huku Yanga akiwa na goli 5. Mnyama amepasuka vipande vitano, mnyama amedhalilishwa, mnyama amekongolewa, mnyama amepigwa akapigika goli 5-1 na mtani wake wa jadi klabu ya Yanga. Nini kilikwenda kumsibu mnyama mpaka akapoteza mchezo wa ligi kwa mchezo wake wa kwanza kwa mtani wake wa jadi klabu ya Yanga? Mpaka sasa paa za nyumba za mashabiki wa klabu ya Simba bado zina ukungu mweusi, wakiwa hawana furaha, mioyo yao imepasuka, imepondwa kabisa na kipigo ambacho hawakukitarajia. Nini ambacho kilisibu klabu ya Simba? Ninaye hapa mkuu wa uchambuzi, ni mgeni wangu wa nguvu kabisa, shabiki wa klabu ya Simba, mwite Daktari Mo. Huyu ni Daktari Mohamed kabisa, sio Mo Dewji, huyu ni Mo, shabiki wa Simba, mwanachama, lakini pia huyu ni msemaji wa tawi kubwa ama wa familia kubwa sana ya Simba Fans VAPA, si ndio?
VPA.
Ambako yeye ndiyo atakuwa anazungumza mambo yote haya. Jina langu la kuchukulia mshahara niite Isike Fred, zima hapo hapo. Lakini pia wale washikaji zangu wa nguvu wakaniongezea jina la pili, wakaniita Eli Capitano, ikiwa na maana the captain, ikiwa na maana ni nahodha. Lakini leo hii shughuli hii sio ndogo, shughuli hii niko na mkubwa wa kazi. Simba anapigwa 1-0, 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 5 mwezi wa 11, Simba nakula goli 5. Nipo hapa kwa udhamini ulioshiba wa tamthilia bora sana ya Lawama, tamthilia hii mpya kabisa ambayo inaruka kwenye kingamuzi cha Azam pale, ambako inarushwa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Muda wetu ni saa 1 kamili mpaka 1:30 kila siku Jumatatu mpaka Alhamisi, na marudio ni hivyo hivyo, Jumatatu mpaka Alhamisi saa 3 kamili usiku mpaka 3:30 unakwenda kuangalia marudio. Dakika 15 za kwanza hizi tupo na tamthilia bora kabisa ya Lawama ambako ndani kuna wasanii wakubwa sana. Lakini kuna kiwagizo kinaimba nyimbo ambayo imetoka kufungiwa juzi tu video yake hapa, ameatimba, yuko Whozu, Mbosso na wenzie wanasema ameatimba, na jana Simba imeamua ameatimba. Oh, ameatimba. Wako naimba watu pale. Nataka uniambie Mo sasa, achana na matokeo umeyaona, achana kila kitu, kila kitu ulichokiona kwenye mchezo. Nataka uniambie overall kama taasisi ya Simba ilikosea wapi? Nini hamkukifanya sawa sawa?
Kwanza ukiangalia ni overall performance ndani ya squad ilikuwa was very poor kwa kweli. Ilikuwa ni performance ambayo ni ya kustaajabisha na ya kuhuzunisha. Nilichokiobserve mimi kwa dakika 90, kwanza discipline code ya mchezo. Yes, Simba hatukwenda kwa kumheshimu Young African tukijua kwamba ni timu kubwa ambayo inahitaji matokeo dhidi yetu sisi. Tulikwenda kucheza na Young African kimazoea. Yes, kwamba okay, hawa si Yanga tu, unaona? Hatukuwa na discipline code kwamba okay, huyu ni mpinzani mgumu, lazima umheshimu, na ukimheshimu mpinzani mgumu huwezi kupishana naye, utakuwa unachezea sana kwako chini kwenye low block, wakati huo ukifanya counter attack to press. Yanga alikuja na discipline kubwa sana ya kumheshimu Simba, ndio maana unaona hata mwanzoni alianza na kuanza kwa kufunguka, alikuwa anafanya ile counter attack to press, anakabia chini kuna low block katikati ambako ana viungo solid, then akipata mpira inapigwa ndege kuna pesi ya kushoto au ya kulia kwa watu wenye speed, kwa Maxi Nzengeli kama nzuri, au kwa Stephane Aziz, watu wanapata wana score, unanielewa? Kwa ya kwanza ni hiyo discipline code hatukuwa nayo. Ya pili ilikuwa ni selection ya kikosi cha mwalimu Robertinho, haikuwa nzuri on how to go with, nani wa kwenda naye, nani wa kuanzia bench, nani wa kufanyiwa substitution. Hapo ilikuwa shida kwa mwalimu Robertinho Vieira. Ya tatu ni wachezaji wenyewe, motivational, entire motivation ya kupambana kwa dakika zote 90 ilikuwa very, very poor, ilikuwa low, iko down. Kupambana na kikosi cha Yanga ambacho kinapambana kila dakika kwa dakika zote 90. Wachezaji wa Simba walikuwa tempa yao iko chini sana, ni Azifa ishakubali kabla hata mchezo hujaanza, unanielewa? Hiyo ni sababu nyingine nakwambia ya tatu. Sababu ya nne ni kuwini kwa mbinu kwa kocha Gamondi. Mbinu zake jana zilikuwa ni mbinu bora dhidi ya kocha Robertinho, unanielewa? Sababu nyingine ya tano Ni makosa ya uzuiaji wa eneo la Simba kuanzia kwenye kiungo cha chini mpaka back four, eneo la ulinzi, maana yake mstari wa mwisho wa uzuiaji. Hizo ndo sababu tano ambazo Simba zimepelekea kufungwa magoli 5 kwa siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 jana. Unanielewa?
Nimekupata.
Yes, sasa ukianza kuianalyze sababu moja moja ndio utakuchambua vitu vingi humo ndani yake. Lakini sababu meja tano ambazo zilipelekea Simba kupoteza kwa heavy defeat jana ni hizo tano ambazo nimekuambia.
Sasa wakati tuko shule ilikuwa tuna somo moja la history. Ilikuwa kuna sababu hizo za kudecline au kurise kwa state.
Yes.
Ilikuwa hazibadiliki. Zinachobadilika ni state gani inazungumzwa.
Ngoni Immigration, Ngoni State, Ashanti, Songhai State,
Si Songhai, si hizo hizo. Kwamba sababu za jumla za Simba State kudecline tarehe 5 ndo hizo tano.
Ghana State. Ndio hizo tano kubwa ukiziangalia ndio hizo kiufundi.
Nini ambacho Yanga walikipatia jana?
Yanga wao walipatia kuna hizo sababu tano.
Hizo hizo nazigeuza tena.
Unazigeuza kwa Yanga.
Kama ambavyo shule tulikuwa tunazigeuza zile state.
Yes. Yeah. Kwa sababu ya kwanza, kumheshimu mpinzani. Walijua Simba ni mpinzani mgumu ambaye hivi karibuni ana matokeo bora sana. Hajapoteza mchezo hata mmoja kwa mechi 6, katoka kimataifa African Football League unbeaten. Wao pia ilikuwa shocked kwao wao. Kumbe Simba is the next level, sio mpinzani mwepesi. Nini tumheshimu? Moja ya kumheshimu ndo mwalimu Robertinho ndo mwalimu Gamondi akaamua atakuja kwenye mechi za Simba kubwa kumwangalia ubora wa Simba uko wapi, unaelewa?
Heshima ile kwa
Ni heshima kubwa sana. Ndo mpira unatakiwa uwe vile.
Robertinho kwenda kwenye mechi za Yanga au si hatujui?
Hakwenda, hajawahi kwenda.
Au ilikuwa kwa siri?
Umeona, kwa akaja kumsoma kwenye mechi kubwa ya Ahly, kamsoma kwenye Power Dynamo, kamsoma kwenye mechi ya EF. Unaona, kaona okay, wow, mimi nafanyaje? Yanga ukiona hata mwanzoni ilikuwa inacheza kwenye eneo lao. Yaani wana defense, wanajilinda kwanza, alafu kama kupata goli wapate kwa counter attack. Unaelewa? Ndio maana walikuwa wakipata mipira miwili baada ya kunyang'anya. Ni mipira miwili au mitatu hapo kwenye goli la Simba. Hiyo ndio counter attack to press. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajilinda kwanza eneo lao la ulinzi lisiguswe, alafu wao wanatafuta matokeo kwa kutumia watu wenye speed, Nzengeli Max, Stefan Aziz au Pacome. Ule utatu wao mtakatifu wa viungo 10 juu ya viungo wazuiaji. Unanielewa? Kwa hiyo hapo ndipo walipatia eneo la kwanza kumheshimu, lakini eneo la pili squad selection ambayo ndio kwa Simba ilikosewa, kwa Yanga ikapatiwa.
Ilikosewa.
Unanielewa? Namna kuchagua kikosi cha kwenda nacho kwenye mechi ya ushindi kama hii. 2-4-2-3-1 ya kocha Gamondi ambayo back four unaona kabisa kumaanisha Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni sababu ya kiufundi, akamtoa Bakari Nondo Mwamnyeto akamuingiza Mo Ibrahim Bacca. Unaelewa? Kaa hapa pia na Dickson Job kushoto na waziri wa maji anaitwa Juma Aweso.
Juma Aweso.
Waziri wa maji Joyce Lomalisa, alafu kulia kuna Yao Yao Kouassi. Kwa nini Lomalisa ana faida kwa upande wa transition to attacking, kuna kushambulia, atapanda, anaweza kuoverlap, anaweza kupiga chenga, anaweza kudribble, running with balls, kukimbia na mpira, anaweza akatumia inner half space kutengeneza hatari kuna upande wa Simba, anaweza akamwaga maji, maana yake cross ni faida kuna upande wa kushoto wa Yanga Africa. Unaelewa? Yao Yao Kouassi kwa nini ameanza naye? Anaweza kukimbia na mpira, running with balls, dribbling with speed, anaweza kupiga chenga, anaweza kuingia kutumia inner half space kusababisha kuzalisha hatari kwenye eneo la nani? La Simba. Anaweza kupiga cross, na umeona alipiga cross ikazaa goli la kwanza la Kennedy Musonda katikati ya mabeki wawili, Shemaloni Fondo nyuma yake akiwepo Shomari Kapombe. Faida za watu wawili, good selection na nini ya kikosi.
Ambako Simba alikosea. Ya pili hiyo.
Yes. Kwa katikati anaanza na nani? Anaanza na Khalid Aucho. Good linker, defensive midfield, typical defensive midfield, akipea na Mudathir Yahya, ni mkabaji asili ya Mudathir, ni box box midfielder, ni holding midfielder, ni good passer, ni tank, ni linker. Watu wote wawili wako eneo la katikati. Unanielewa? Ina maana kabla hujafikia back four ya Yanga kuna watu hawa wawili hapo katikati.
Inabidi malize na
Yes. Good selection. Kushoto ana Max Nzengeli pia ana speed, anaweza kukimbia na mpira, anaweza kupiga chenga, anaweza kufunga, ana kasi. Faida kwa Yanga. Pesi ya kulia ana nani? Zizu Pacome. Ana speed, anaweza kupiga chenga, ana control, anaweza kufunga. Uliona kitu alichokifanya. Katikati Namba 10 Stephane Aziz Ki. Ni mpigaji mzuri wa set piece, mpiga chenga mzuri v against one, ana speed, ni mpiga pasi mzuri wa penetrative pass, uliona anaweza kufanya drivers kuna eneo lako la upinzani la one third ya uwanja, akakaa pale katikati kama namba 10 side 10. Wa mwisho anakuwa ni
Sonda.
Kennedy Musonda ambaye ni mrefu kwenye mpira wa kichwa, anataka kufunga, lakini pia anajua kufunga na umeona kascore. Anajua kujiposition wakati timu haina mpira na anajua kukaa wapi akae timu ikiwa haina mpira. Unaelewa?
Sawa.
Anamtoa Kennedy Musonda, anamuingiza Clement Mzize. Sio nzuri? Akimtoa Clement Musonda, anamuingiza Clement Mzize, Clement achezi katikati. Anacheza kulia. Pacome anakuja katikati. Ki Stefan anarudi chini akuwa namba 10. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Good selection ya kikosi.
Ambacho Simba nyinyi mlikosea.
Tulikosea hapo. Unaona, kwa hiyo tumeadhibiwa pakubwa. Unaona magoli matatu ambayo Simba ameadhibiwa. Magoli matatu yote ya aina moja. Angalia magoli kwenye kipindi cha second half. Goli ambalo amefunga Max Nzengeli mpia, goli ambalo lilikuwa goli la pili.
Ilipigwa katikati pasi, mtu akaingia kwenye
Yes. Wakati huo Shabalala kwenye eneo lake alikuwa amepanda juu kwenda ku overlap. Pasi inapigwa na Ki Stefan kwenda kwa Max Nzengeli. Shabalala haipo kwenye eneo lake. Inalazimika center back mmoja kwa two center back, maana yake Shemaruni au Enoch Inonga atoke aende kuziba nafasi ya Shabalala.
Anaacha space.
Anaacha space katikati na Katua ishachelewa tayari nafasi, kwa sababu Max Nzengeli alikuwa kwenye comfortability zone.
Anakimbia vizuri.
Yaani yuko peke yake na Shabalala anakuja nyuma yake kama ushahidi. Unaelewa? Anakamata mpira, ana score.
Anasukuma.
Goli tena lingine la pili. Ki Stefan. Pacome na drive, Ki Stefan anaingia eneo lile lile ambako Shabalala hayupo. Anapewa mpira Shabalala naye kurudi katika lile eneo, anakuja, kachelewa, Ki Stefan ana score.
Kachelewa.
Sio ni nzuri?
Hata penalty pia.
Angalia hata penalty, yani yale yale.
Mazingira ni yale yale. Kapombe kachelewa kwa kwenye sehemu.
Yes.
Inamlazimu Inonga kajaribu kurisk, amerisk
Akajaribu kuriski kwenye eneo sio la kwake.
penalty.
Lile ni eneo la Shomari Kapombe.
Penalty moja.
Penalty. Unaelewa?
Goli
Kwa ni makosa ya kujirudia. Makosa ya kujirudia mara kwa mara ambayo Shomari Kapombe kayafanya kuikosti timu.
ya kujirudia.
Angalia hata goli la kwanza. Wakati cross inapigwa na Yao Yao Kouassi kuja kwa Clement, kwa Kennedy Musonda.
Sonda.
Shemaloni Fondo yuko mbele, sio mrefu sana, ni mfupi. Kennedy Musonda ni mrefu kwa Shemaloni. Nyuma yake yupo Shomari Kapombe. Ameshindwa hata kutengeneza disturbance ili huyu Kennedy Musonda asiwe comfortable kupiga mpira.
Sasa comfortable. Akapiga free header.
Akapiga free header.
Nyavu.
Kamba. Poor marking. Poor kwa sisi watu wa mpira nadhani poor marking.
Maki.
Kwa hiyo tulizidiwa pakubwa sana na Yanga African jana. Yaani ilikuwa tupigwe hata goli 8 au 7, kwa sababu kama unakuwa na benchi la ufundi ambalo haliwezi kuidentify makosa kwa haraka na kureact haraka, ina maana kocha msaidizi ni tatizo. Unaelewa?
Nakuelewa.
Video analysis wa Simba ni shida.
Nakuelewa.
Mwalimu mkuu, head coach, kazi yake kubwa huwa ni mwalimu wa mbinu tu, na huwa na msaada timu ikiwa inashambulia duniani kote. Hata unamsikia Pep Guardiola, Pep Guardiola timu ikishambuliwa hana msaada. Ndio maana unaona watu wengi sana makocha wakubwa wanakuwa na trusted assistant coach, wanakuwa nao ambao wamewaamini. Wale ma trusted assistant coach huwa ndo magenius wa timu zote duniani kubwa. Kimfumo sasa nakupa hii. Ndio maana hata Jose Mourinho kazunguka Ulaya yote na assistant wake coach huyu.
Karenka alikuwa
Yes, alikuwa mwachi, yani yule ndo mzimu wake.
kabisa.
Unaelewa vizuri?
Nikupata hata Sir Alex Ferguson alikuwa na wataki kama watatu kwa waachi.
Why? Yes. Kwa nini? Kwa sababu timu inaposhambuliwa kwenye phase to, transition phase to defensive, transition to defensive phase, wakati huo walimu wengi, makocha wengi wakubwa duniani huwa wanaga mbinu za kuzuia. Wenye mbinu za kuzuia ni makocha wasaidizi. Ndio maana unaona kocha mkuu anageuka kwa assistants wake. Tunafanyaje pale? Unaona vizuri? Ndio maana kocha assistant anainuka, anafanya fanya mbinu, unaelewa? Kwa sababu ndio utaalamu wao huo.
Ndio.
Utaalamu wa head coach umeishia pale.
Anatakiwa apate backup ya mtu kumswitch arudi kwenye situation. Kuna wakati fulani kocha anachanganyikiwa, anatoka kwenye mindset yake, yani anatoka kwenye mchezo wa kumrudisha kwenye eneo lake, ni kocha msaidizi.
Kwenye mchezo.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Na ndio maana kocha Gamondi kwenye mechi za Simba hizi mbili za mwisho alikwenda na kocha wake msaidizi, wanakaa juu wakawa na take notes.
Kuziangalia.
Kwa nini? Yeye Gamondi akawa ananufaika, ana inject mbinu zake wakati timu Simba inashambulia. Yaani wakati timu Simba inashambuliwa, ndio yeye anaweka mbinu zake. Maana yake si ndio wakati timu yake itakuwa inashambulia. Unaelewa?
Ndivyo ambavyo timu pinzani inamshambulia Simba wakati ule.
Yes. Kwa wakati Simba yeye inashambulia, itakuwa ni kocha msaidizi pale na take notes on how to do.
Kocha msaidizi.
Unaelewa?
Ndio.
Tutafanya hivi, unaona unaelekezana na Azam TV ikawa navuta kwa karibu kabisa, unaonesha unaelekezana kitu. Si unaona nzuri?
Vizuri.
Ile ni darasa, ni shule. Kwa hiyo umeshashambuliwa, umeshazidiwa, kimbinu unafanyaje? Kama kocha mkuu utashindwa kudeliver mbinu za kupindua meza, walau hata upoteze kwa idadi ndogo ya magoli, kocha msaidizi anatakiwa awe msaada wako, backup kubwa.
Ndio.
Bosi, okay, naona kwa staili hii tushazidiwa hapa, tunafanyaje? Tuzuie tu magoli.
Yasiongezeke.
Si tusifunge wala wao wasifunge. Unaona vizuri? Ndio unaona anatoa, kuna baadhi ya watu wanatoka haraka haraka, anaingiza hao viungo wengi na mabeki, basi kazi yenu kuzuia.
Pakiti.
Tusiaibike.
Ndio.
Unajua kuna wakati game inaweza kaa ngumu, mkakubali kwamba tujipange upya, tukubali tushapigwa 2-1, basi ishie hapa.
Imeisha hii. Tushafungwa 2-1, 3-1 tosha.
Kwa hiyo cha kufanya mnaingiza viungo wengi na mabeki wengi ambao wanaweza wakakaba kwa wakati, man to man marking, wakachezea mpira pasi fupi fupi, unaelewa?
Ndio.
Wakija kwenye eneo ni mtu mmoja tu anabakia mbele tu wa mwisho, unaelewa? Lakini eneo mara nyingi machezea kwenye low block kwenye eneo lenu, kupoteza muda, kusubiri tu kipinga kipite, mkubali kwamba tujipange kwa wakati kimbinu leo hatuko vizuri, unaelewa? Simba jana amezidiwa pakubwa sana. Angalia Mohamed Hussein Tshabalala, kuna makosa mengi pia anadeliver kwenye eneo la uzuiaji, unaelewa? Clement Mzize anaingia, bwana mdogo tu hapa juzi juzi, ana drive eneo lake, anampiga kipumbo, na maana fitness level ilikuwa juu sana ya Clement Mzize. Ana drive kwenye pesi ya kulia, anaingia ndani, anajiamini with confidence, anatoa assist, pasi mbili katoa za goli. Clement Mzize 2 assist kwenye eneo moja. Maana yake kufeli pakubwa sana kwa kuzuia. Fitness level wachezaji wa Simba iko chini, lazima tuwa kweli. Mwalimu Hetegizimana hatoshi pale Simba, na nashangaa mpaka dakika hii kwa nini hajafukuzwa.
Kutoka Rwanda mpaka dakika hii baada ya kufungwa na Simba, kufungwa na Yanga, au mpaka dakika hii kuwa maana gani?
Yaani mpaka muda huu itakiwa awe ameshaondoka kwa Rwanda, amerudi kwa Rwanda. Mwalimu wa fitness Simba bado, ukiangalia wachezaji wa Simba namna gani ambavyo walivyo, wengi hawana speed, unaelewa? Speed inazalishwa na nani?
Na kocha wa viungo, kocha wa timu wa mwili
Wengi utimamu wa mwili wao, ukimtoa Kibu na Kibu pamoja na huyu Fabrice, wengine wote fitness level zao ziko down sana.
Saido Fabrice Ngoma yuko chini.
Jana Chama anatoka na hema pale, yani kama ameshukuru Mungu, bora nimetoka.
Hatari.
Lakini wachezaji wa Yanga ukiwaangalia jana, mechi imeisha dakika 90.
Mechi wako fit.
Ukiwapa mechi nyingine pale wanapiga na wanapata matokeo kwa sababu fitness level iko juu.
Wanapiga 90.
Simba tunakwenda mashindano makubwa ya CAF Champions League. Inawezekana watu wakafika paka kwenye dakika 20. Wachezaji wetu tunaweza kumaliza 120 kwa fitness level hizi, kwa fitness level ambayo tunayo. Baada ya kutoka Kibu Denis, mechi ikabadilika ikawa upande wa Yanga. Maana yake Kibu Denis ndio mstaa wa Simba, anapaswa kupewa maua yake.
Mechi.
Kibu Denis ndio alikuwa anaficha makosa mengi sana Shomari Kapombe, kama ulikuwa hujui. Alikuwa anapanda kwenye eneo lake kushambulia, anakaba, ana nguvu, ana speed, alafu anarudi kukaba kwenye eneo la Shomari Kapombe, kama unakumbuka.
Ndio.
Na Kibu Denis baada ya kutoka ndo Yao Yao Kouassi akaanza kupanda.
Ndio kile Clement Mzize akamia kule
Yes, unanielewa vizuri?
na kupata uzuri.
Kwa Kibu Denis ndio star wa Simba dada sasa hivi. Ndio star wa Simba. Ukitaka kuiua Simba, maliza Kibu Denis. Kwa alichofanikiwa Didier Diarra kumuumiza Kibu Denis, ndio kamaliza game.
Kama ndio kamaliza mechi.
Yaani Kibu Denis ni kama bulldozer, halichoki. Yaani fitness level ya Kibu Denis nadhani huwa anapewa dozi ya mwalimu, anaweza kwake zingine huwa anaongezea.
Kabisa.
Unaelewa vizuri?
Yuko.
Ni mchezaji ambaye huwezi kumcompare mule na wachezaji wa Simba wote, nakwambia.
Anamfuta
Ana nguvu, ana jitihada, ni fighter.
fight.
Unaona kweli kuna kazi anafanya. Wachezaji wengi wa Simba hawajitumi.
Simama hapo usongeze neno. Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, lakini pia mfuatiliaji wa Lokoma Radio Online, ni naye daktari hapa Mo, na hapa anautibu kwa uchambuzi jadidi mchezo uliopigwa tarehe 5 mwezi wa 11 uliohusisha klabu yake anaipenda moyoni ya Simba dhidi ya mtani wake jadi klabu ya Yanga. Matokeo ndo kama yale mlioyaona, Simba mwenyeji 1, Yanga mgeni 5. Historia imeandikwa baada ya miaka takribani 11, siku ambayo Simba, mwaka ambao Simba alimparua Yanga goli 5-0, kina Emmanuel Okwi, Juma Kaseja, Mafisango, kina Sunzu na wenzao. Ne hapo tarehe 5 siku ya jana mnyama naye kapasuka 5. Kilichokuwa tofauti wakati ule ni 5-0, lakini jana ni 5-1. Kipigo chenye udhalilishaji na udhalili mkubwa sana kukiona kwenye mwongo, timu ambayo imetoka kwenye Super, kutoka kwenye African Football League, usingetegemea ipigwe 5 kama ilivyopigwa jana, huku ikiwa imezidiwa kwenye kila idara. Tupo.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.